Sisi tunasema kwamba kwanza maandamano yetu ni ya amani. Tutafuata procedure zote za kisheria, lakini pia na ajenda tatu hayo maandamano yetu. Ajenda ya kwanza ni kupinga mkataba mbovu wa bandari. Tulionyesha ustaarabu wa kwanza, tukaenda mahakamani, tulivyoona mapungufu ya huo mkataba, na mahakama ikakubaliana nasi kwamba mkataba ni mbovu, lakini haina mandate yoyote ya kuuondoa au kuufuta. Sasa tukasema hatuna njia nyingine zaidi ya kwenda kwenye maandamano ya amani kuukataa huu mkataba. Lakini pia ajenda ya pili kwenye hayo maandamano ni madai ya katiba mpya. Sisi ajenda yetu kuu ni kwamba kwenye hilo jambo tunataka katiba mpya kabla 2025, kwa sababu kazi nyingi zilishafanywa na mzee Warioba na timu yake. Kwa hiyo ni kuunganisha tu sentensi, kuboresha ile rasimu yake, kuongeza vitu vichache na kupeleka hiyo rasimu na baadaye kuipitisha kuwa katiba. Hatuhitaji visingizio vingine au rumors zingine ambazo zinaendelea kwa wanasiasa kwa kuwatamanisha vyeo na vitu vingine ili tuingie kwenye uchaguzi mwakani na mwaka kesho kutwa bila katiba mpya. Kwa hiyo sisi tunasema ajenda yetu ya pili tunataka katiba mpya kabla ya 2025. Kwa hiyo ni ajenda ya pili ya maandamano yetu. Ajenda yetu ya tatu ni suala la wenzetu kuondolewa kwenye maeneo yao ya asili kuanzia kule Ngorongoro na maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hiyo ajenda yetu ni kwamba tunaitaka serikali isitishe mara moja kuondoa wenzetu kwenye maeneo yao ya asili na kuwaacha, kwa sababu haiwezekani unamtoa Masai Loliondo alafu unaingiza tofali, unajenga hoteli, unaingiza Waarabu na Wazungu kwa kisingizio kwamba unalinda uoto wa asili wakati unaenda kuharibu. Kwa hiyo tuna hizo hoja tatu katika hayo maandamano yetu. Sasa maandamano yatafanyika lini? Maandamano yetu yatafanyika tarehe 9 Novemba 2023. Manake tuna kama mwezi wa kujiandaa. Uzinduzi ndo unaanza, kwa sababu hayo maandamano yatakuwa yanafanyika kila mwezi tarehe 9, isipokuwa kama hiyo tarehe itaangukia siku za ibada. Ninavyozungumzia siku za ibada namaanisha Ijumaa kwa ndugu zetu Waislamu, namaanisha Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato, namaanisha Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo wengine. Kwa hiyo hiyo tarehe 9 kama itaangukia kwenye hizo siku tatu, tutarudisha nyuma ama tutapeleka mbele, lakini maandamano yatakuwa ya kila mwezi. Uzinduzi wake utafanyika Mbeya, na tutakaoongoza Mbeya ni mimi, Wakili Mwabukusi, Dr. Slaa na watu wengine ambao wanaweza kusafiri kutoka maeneo mengine wakaja kuungana na sisi Mbeya hiyo tarehe 9. Baada ya uzinduzi wa Mbeya tutahamia mkoa mwingine, kwa sababu maandamano haya yana fezi mbili. Kuna fezi 1 na fezi 2. Fezi ya kwanza ni sisi wenyewe tutaongoza maandamano mikoa tofauti. Kwa mfano tarehe 9 tutakuwa Mbeya, lakini tarehe 9 ya mwezi unaofuata ambao itakuwa ni siku ya uhuru, tutachagua mkoa mwingine ambao tutakuwa. Tutahakikisha kabla ya kwenda kwenye yale maandamano ya siku moja nchi nzima kwa pamoja, tutakuwa kwanza tumeshafanya maandamano karibia kila mikoa, yani tumeongoza kila mikoa tumeongoza maandamano kwa nyakati tofauti, alafu ndo tunakuja kwenye summary ya maandamano ya siku moja baada ya sisi kuongoza kwenye hiyo mikoa. Lakini siku hiyo ya uzinduzi kuna wale Watanzania ambao hawataweza kufika Mbeya, watakuwa kwenye mikoa yao. Kwa hiyo tumewambia sare zetu siku hiyo ni kuvaa nguo nyeupe, shati nyeupe au tisheti nyeupe, kuashiria kwamba haya maandamano ni ya amani. Na unatembea angalau kilomita 3 ukiwa umevaa hiyo nguo yako nyeupe au shati yako hiyo nyeupe, tembea kilomita 3, kilomita 2 kwenda kazini, ndio upande daladala huko mbeleni. Na ukikutana na mtu amevaa shati nyeupe au amevaa tisheti nyeupe, kwa heshima mpigie saruti au onyesha ishara nyingine ya kumrespect kwamba unamuunga mkono kwa kile alichokifanya.
Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya Watanzania wengine waliopo mikoa mingine ambao sasa hawezi kufika Mbeya kwa ajili ya kujoin nasi kuandamana. Kwa hiyo wakivaa ile nguo nyeupe, akienda kazini akiwa amevaa nguo nyeupe ni maandamano tosha. Akitembea kwa mguu akiwa amevaa nguo nyeupe, hasa hiyo nguo akaiwekea na maandishi kwamba tunataka bandari zetu, tunataka KatibaMpya kabla 2025, tunataka Wamasai wasinyanyasike Ngorongoro, itakuwa vizuri zaidi. Na tutakuwa tunazungumza na wenzetu wa Ngorongoro, tunataka siku hiyo ya tarehe 9 wenzetu wa Masai wa Ngorongoro, pamoja na tunajua kwamba wana nguo zao za asili, lakini watafute shati nyeupe au t-shirt nyeupe zenye maandishi hayo. Kwa pamoja waandamane huko huko mbugani, awepo mtu wa kuwarekodi, apige picha aweke kwenye social media. Kwa wale ambao sasa hamtatoka hata nyumbani, pengine mnalea familia, ni wa mama au wa baba, valisha watoto, valisha mume wako nguo nyeupe yenye ujumbe fulani au isiwe na ujumbe wowote, valisha watoto na wewe mwenyewe vaa, tembeeni hata hapa upo ndani ya fensi yenu, mjirekodi, wekeni kwenye social media. Yaani kila mtu arekodi tukio lake la kuonyesha kwamba siku hiyo ameandamana, kama hatafika Mbeya. Aonyeshe kitu chochote kile. Ni kiwete hawezi kutembea, ajivalishe hiyo nguo nyeupe, t-shirt yake nyeupe, achezecheze hapo, mtu amrekodi, aweke hapa Twitter, aweke kwenye social media kuonyesha kama kweli ameunga mkono hayo maandamano. Wewe unafanya kazi stand, unafanya kazi kwenye kibanda cha vocha, si cha nini, vaa nguo yako nyeupe siku hiyo. Uko barabarani unatembea, vaa nguo yako nyeupe. Ukikutana na mwenzio amevaa nguo nyeupe, mpigie saruti, muonyeshe heshima yoyote ile kwamba unamrespect. Kwa hiyo ni kwa ajili ya watu wanaokaa ndani ya nchi. Lakini kwa wale watu ambao ni diaspora, pamoja na kwamba tumewapelekea waraka, tumewaambia kwamba kwanza wanapuuzwa. Nchi hii inawapuuza sana diaspora kama sio chochote. Sasa tunataka waonyeshe nguvu yao kwenye hili jambo. Na tumemsikia Nape majuzi, nadhani hata wiki mbili ngapi hazijaisha, namwambia mama asihofu, hata wanaotumia social media wengi wako Ulaya. Yaani inaonyesha watu wa Ulaya nothing, hawana lolote, hawana madhara, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunataka waonyeshe nguvu yao kwenye hili jambo. Kwa hiyo tumewapa maelekezo kwamba wale wanaokaa Ulaya, Wajiorganize kupitia kuna watu tutawaelekeza. Kwa mfano kama UK kutakuwa kuna mtu pale ataratibu watu wa UK wataenda kuandamana nje ya ubalozi wa Falme za Kiarabu ambayo Dubai ni sehemu yake, sababu Dubai imeshiriki kuandaa huu mkataba wa IGA ambao unainyonya Tanganyika, mkataba ambao hauna maslahi kwa taifa letu. Kwa sababu Dubai sio nchi, ni sehemu ya Falme za Kiarabu, na au Falme za Kiarabu wana hizo balozi zao karibia duniani kote. Kwa hiyo tunasema watu waliopo UK kutakuwa kuna mtu ana organize, wataenda pale na nguo nyeupe zenye ujumbe, watabeba na mabango kwamba Dubai inataka kupora rasilimali za Tanzania. Sisi kama Watanzania wa hapa UK tunakataa. Waende waandamane hapo nje, wajirekodi, waweke kwenye social media. Hivyo hivyo wanaokaa Sweden, hivyo hivyo wanaokaa Canada, hivyo hivyo wale wanaokaa Marekani tumesema waende pale Washington nje ya ubalozi wa Falme za Kiarabu na wenyewe waandamane kama watakavyoandamana wa sehemu nyingine. Hivyo hivyo Kenya, Watanzania wanaokaa Kenya, si South Africa na maeneo mengine. Tunafanya hivi ili kupunguza gharama, kwa sababu sidhani kama kutakuwa kuna gharama kubwa utoke nyumbani unakaa hapa hapo London, unatoka hapa kwenda kwenye ubalozi, sidhani kama zinaweza kuwa gharama kubwa. Kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya Watanzania wanaokaa nje ya nchi. Tunataka kila nchi, tunataka kuona maandamano UK, Sweden, Canada, wapi kote na Tanzania. Yaani siku hiyo social media iwe ni agenda, ni maandamano, maandamano, maandamano ya kupinga mkataba mbovu wa bandari, mkataba unaonyonya nchi yetu, mkataba ambao unaenda kuigeuza Tanzania kuwa koloni la Dubai. Zeni baada ya hapo kuna ndugu zetu hawa wa polisi, kwa sababu tumesema maandamano. Oh, imekatika.
Unasikika Mdude, endelea, endelea.
Kika? Haya, kuna ndugu zetu hawa wa polisi.
ambao tumesema na wenyewe tutawashirikisha kwa sababu tutaandika barua ya kutoa taarifa kuhusu hayo maandamano. Lakini tunaamini na wenyewe wana hali ngumu pia. Tunaamini pia na wenyewe ni sehemu ya walinzi wa mali za nchi hii. Kwa hiyo tumewaomba na wenyewe siku hiyo ya maandamano ya tarehe 9 ni bora wakavaa sare zao za jeshi la polisi, lakini wakavaa kofia au mnaita beret nyekundu kwa nyeusi. Nyekundu ni kwa ajili polisi akivaa beret nyekundu, hiyo itakuwa inaashiria kuwakumbuka mashujaa waliomwaga damu kwa ajili ya kupigania ardhi ya Tanganyika, mashujaa waliomwaga damu kwa ajili ya kupigania nchi ya Tanzania, ikiwemo ile vita ya Kagera. Tumepoteza mashujaa wengi sana. Umeona? Kwa hiyo wakivaa bareti nyekundu ni kama kuwakumbuka wale mashujaa hata kabla ya uhuru pia, akina Kinjekitile Ngwale, akina Mangi Meli na wengine waliopigania taifa hili. Kwa hiyo wakivaa bareti nyekundu wao, hiyo ni ishara ya kuwakumbuka mashujaa. Na sasa tuko kwenye vita ya pili ya kupigania bandari zetu ambazo zinahusisha bahari, mito, maziwa na rasilimali zingine. Kwa hiyo wao wakivaa hiyo bareti nyekundu na sare zao za jeshi la polisi, maana yake watakuwa wanaunga mkono haya maandamano huku wakiwakumbuka wale mashujaa. Lakini wale watakaovaa bareti nyeusi au kofia nyeusi, maana yake wanaonyesha ule utaifa wetu, Utanganyika wetu, Utanzania wetu, Uafrika wetu. Kwa hiyo na wenyewe tunawakaribisha wajoini siku hiyo, kwa sababu maandamano yatakuwa ya amani, tuwezekana wayaongoze, tuongozane nao tukiwa tumebeba ujumbe wetu mbalimbali kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo mimi nawaalika watu wote ambao wana uwezo, kama wana uwezo wa kufika Mbeya, wafike ili tuzindue kwa pamoja, kwa sababu maandamano yataanzia Mbeya, yataanzia eneo linaitwa Mama John na tutatembea kama kilomita 5, yataenda kuishia eneo linaitwa Kadege, na maandamano yataanza saa 5 asubuhi saa 5 asubuhi mpaka tutakapofika hapa tuwezi kujua tutafika, kwa sababu tunatembea kilomita 5, hatujui tutafika saa ngapi, lakini kuanzia saa 5 asubuhi. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa Mbeya waanze hiyo tarehe 9 Novemba, waanze kila mtu asogee pale Mama John kabla ya saa 5, kwa sababu saa 5 kamili ndio tunaanza sasa maandamano yetu kutembea kuelekea Soweto, kuja hapo Kabwe, Mafiati mpaka tunaenda huko Mama John. Na watu ambao wanatoka mikoa mingine ya jirani au wanatoka mbali wanataka kutujoin, basi ni vyema tukawakaribisha wakaje, ili tukaungana kwa pamoja tukafanya uzinduzi kabla ya kwenda mikoa mingine. Na nimeshawaambia kwamba sasa hivi hizi ni mvua tu za manyunyu, bado mvua ya mawe. Kwa hiyo ni maandamano ya awali ya kuandaa watu, kuonyesha kwamba ni maandamano ya amani, hatuhitaji vurugu, hatuhitaji nini. Tunachotaka tu ni serikali, kwa sababu serikali imetudharau. Tumeenda mahakamani, mahakama imesema imefungwa. Mwisho wa siku tumewapa siku 30 kwamba sasa na wenyewe ni binadamu watafakari kwamba huu mkataba kwa sababu ni wa kinyonyaji na Mungu alitupa na maana, alitupa bahari, alitupa rasilimali, alitupa Loliondo, alitupa Ngorongoro, alikuwa na maana kwamba vitusaidie. Sasa vinauzwa, wanapewa wageni. Sasa tukaipa serikali siku 30 kwamba vitu hivi mkataba huu uondolewe, na bunge lifuta azimio lake. Serikali imetupuuza. Sasa kwa sababu imetupuuza, sisi tunaenda kwenye hatua ya pili ya maandamano. Na maandamano haya yatakuwa non stop ya kila mwezi. Kila mwezi tutakuwa tunaandamana. Haizaweza mpaka asitishwe, iwe serikali imefuta huo mkataba, iwe tayari imeshakubali tuanze mchakato wa kumalizia hiyo KatibaMpya, kwa sababu mchakato mkubwa ulishafanyika, na iwe tayari sasa kuwaacha Masai bila kunyanyasika na watu wa maeneo mengine wasinyanyasike. Asante sana Damaria, kama kuna maswali.
Asante, shukran sana, asante sana Mdude, nashukuru kwa ufafanuzi mzuri, na labda tu kwa sababu tuko hapa wengi, nadhani kama kutakuwa na maswali nitaingia pia kwenye platform zingine nikuletee maswali mengine wewe na Mwabukusi. Nadhani umeifafanua vizuri hii ya diaspora, maana diaspora walitaka sana hilo swala la wao pia kuweza kuandamana kwa njia moja, lakini nadhani umeeleza. Lakini kwa sababu najua kwamba nashirikiana na Sauti ya Watanzania, labda kama mtatusaidia watu kama watakuwa na hizo interest wanaweza kuwasiliana na nani na nani, ili unajua kuondokana na ile kwamba Watu hawajui, baadaye wanasema nilikuwa tayari kufanya lakini nilikuwa sijui mtu wa kuwasiliana naye. Labda mtusaidie mawasiliano. Of course ni kwa wale watu wanaoaminika na mtawachuja, lakini kama mtu atataka taarifa labda anaweza akawasiliana na nani na kwa njia gani?
Kwa watu waliopo nje ya nchi, diaspora, wanaweza kuwasiliana na Liberatus Mwang'ombe, na Libe atawaconnect na wale mateam leader ambao wataratibu maandamano kwenye nchi husika za nje, kwa mfano UK, Sweden na maeneo mengine. Kwa hiyo waliopo diaspora wawasiliane moja kwa moja na Libe na atawapa utaratibu na kuwaunganisha na waratibu kwenye hizo nchi. Kwa watu waliopo hapa nchini wanaweza kuwasiliana na mimi, wakawasiliana na wakili Mwabukusi, wanaweza kuwasiliana na Abdulkarimu yuko hapa. Namna ya kushiriki hayo maandamano. Asante. Kama kuna swali lingine.
Sawa, nashukuru sana. Hiyo nadhani pia ni taarifa nzuri kabisa. Sasa shangazi ananilea, labda kama utataka kuongeza kuchangia hapo kwenye mada ya leo ambayo tunauliza umejipangaje.